Lakini leo tunaiona treni imefika hapa, na hii kazi imefanywa ndani ya miaka 5 ya serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ukarabati wa reli hii umegharimu zaidi ya bilioni 14 mpaka treni inafika hapa. Ni fedha nyingi, na muipigie serikali makofi kwa kazi kubwa ambayo wamefanya. Lakini faida kubwa ya hii treni, kwanza, wanufaika wakubwa ni wananchi wa Arusha. Mizigo itasafirishwa kwa wakati, lakini gharama zitakuwa ndogo sana. Hii treni imefika hapa, lakini imekuja na mzigo wa simenti hapa. Simenti tumezoea kuona ikiuzwa gharama kubwa, lakini ujio wa treni gharama ya simenti inaenda kushuka kwa wananchi mmoja mmoja. Dr. Magufuli oye! Kwa hiyo hata watu ambao walikuwa wanapata changamoto ya ujenzi, Dr. Magufuli amewaletea treni ili muweze kujenga. Hapo vipi? Hapo vipi? Nani kama Magufuli? Lakini ujio wa treni hii unakwenda kufungua fursa ya kiuchumi katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Arusha. Uchumi utakwenda kukua kwa spidi kubwa. Inapakia tani 800 sawasawa na malori 80. Sasa mnaweza mkaona faida kubwa ya treni. Kwanza, miundombinu ya barabara ambayo ilikuwa inasafirisha mizigo tofauti inakwenda kuimarika na barabara zetu zitakuwa salama. Lakini mizigo mingi italetwa kwa wakati, na mizigo hiyo inapofika hapa Arusha kwa wakati na gharama ikiwa nafuu, wananchi mnakwenda kupata uchumi mzuri na gharama za maisha yenu yatakuwa nafuu zaidi, kwa sababu gharama zitakuwa zimeshuka. Hapo vipi? Lakini ukiachana na hilo, unaposafiri kwa treni, hii ni treni ya majaribio na treni ya abiria itakuja. Ukipanda treni, maana yake unakwenda kutalii, kuona vivutio vya nchi yetu. Kuna mbuga za wanyama huko barabarani ambapo treni inapita kwenye reli. Kuna mito, kuna milima, kuna vitu vingi unakwenda kuijua Tanzania kwa kutumia treni hii. Lakini nauli ya treni ni 18,000 kutoka hapa kwenda Dar es Salaam. Hapo vipi wananchi?
Hii ni treni ya kwanza ya majaribio ya mizigo, lakini kuna treni ambazo zimepita. Kulikuwa na treni za wahandisi ambazo zilibeba kokoto, zilibeba quarry dust kuja mpaka hapa Arusha, na hii sasa ni treni ya kwanza ya majaribio ya mizigo. Uzinduzi wa treni utafata baadaye kwa maelekezo maalum. Namwakilisha mkurugenzi mkuu Bwana Masanja Kungu Kadogosa ambaye ndio alikuwa mwenye shughuli hii. Kwa hiyo hii ni treni ya kwanza ya mizigo ya majaribio. Wahandisi wetu na mafundi wetu wa njia wamefanya kazi kubwa sana. Tumekuja taratibu, tumetoka Moshi, tumekuja mpaka Kikuletwa station yetu ya pili, tumekuja Usa River. Usa River tukapokelewa na mkuu wa wilaya ndugu yetu, rafiki yetu Jerry Muro, tukaja nayo treni mpaka hapa. Ukarabati unaendelea na tunategemea treni jinsi itakavyokuwa imeboreshwa zaidi njia, tunategemea usafiri huu utakuwa ni wa muda mfupi. Ya hali ya njia, unajua ukumbuke kwamba hii njia haikupitika kwa miaka 30. Kwa hiyo kulikuwa na uharibifu mkubwa sana. Kwa hiyo ni mwanzo, ndio maana hata katika majaribio tunaanza na treni za wahandisi, baadaye tunakuja treni za mizigo, ndio baadaye tunakuja treni ya abiria. Hali ya njia huko tunaendelea kuboresha. Kuna sehemu bado tunabadilisha reli, kutoa reli nyepesi, tunaleta reli zile zenye uzito mkubwa ili kuweza kuongeza kasi ya mwendo kasi wa treni yetu.
Kwa jina naitwa Moses Mashala. Mimi ni kijana wa Kitanzania, kijana mzalendo, mdau wa maendeleo katika mkoa wa Arusha. Kwanza tunashukuru tu kwamba kwa huu ujio wa leo, tunashukuru kwa huu ujio wa leo wa treni yetu. Baada ya miaka takriban 30 tunaona kwa mara ya kwanza treni imeweza kutua katika mkoa wa Arusha. Nadhani ukijaribu kuangalia generation ya awali, vijana wadogo, unaona jinsi wingi wa watu ulivyokuwa hapa. Wengi hawakuwahi kushuhudia treni. Lakini baada ya serikali ya awamu ya tano chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanikiwa kufanikisha usafiri wa treni. Tuliona imeishia Moshi na sasa inakuja Arusha. Hizi jitihada zote tunashukuru kwamba serikali ya awamu ya tano wameweza kusaidia kuboresha sekta ya mawasiliano. Naamini kwamba ujio wa treni hii utaweza kufungua fursa katika wafanyabiashara, utaweza kufungua fursa kwa wajasiriamali.
Kwa jina naitwa Melas Kinabo, diwani mstaafu kata ya Themi jiji la Arusha. Leo kwa mara ya kwanza nimeshuhudia treni imefika jiji la Arusha na imepitia kwenye kata yangu ya Themi.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Ni miaka 30 iliyopita tujaona kitu kama hichi, na hii inasaidia kwenye uchumi wakati ambao tunaopigania sasa, ni kwamba inaenda kupunguzia mwananchi mdogo masikini kipato cha nauli, lakini pia inasaidia. Tumeshuhudia leo simenti tukizipokea hapa Arusha, na itatusaidia pia kuona tutapata vitu kwa bei nafuu. Kwa hiyo mwananchi wa chini mnyonge anaweza kujenga nyumba yake kwa bei nafuu. Haya ni mambo ambayo ya kushangaza, lakini pia ni mambo ya kusemea.